Tunakwenda kuzungumza na kijana wa utalii. Huyu ni wa kwetu na hii sura sio ngeni machoni pako kama wewe ni mfuatiliaji wa IAA Media. Mambo vipi, Adolf?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema.
I'm happy to see your smile.
Yeah, always, always.
Yeah. Haikuwa rahisi.
Ndio, ni kweli. Sio rahisi. Miaka 3 hakuna supplementary, hamna carry. Ni kufaulu tu.
Unajua mtu akikuangalia hivi Adolf anaweza kama akasema darasani kama Kumbe zimo.
hamna kitu. Ni kweli, ni kweli. Mimi kihistoria kuanzia certificate mpaka degree sijawahi kupata sub. Wala sijawahi kupata chini ya GPA ya first class. Kwa zimo. Zimo, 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 zimo.
Sawa, pengine wewe umekuwa IAA kwa kipindi chote cha miaka 3 na umejifunza vitu vingi. Kitu gani cha special sana ambacho utakikumbuka daima kwenye maisha yako baada ya kuhitimu chuo ambacho pengine usingekuja IAA usingeweza kukipata?
Mimi ni vitu viwili. Cha kwanza ni maisha yangu yameanzia pale. Kwa maana ya biashara, mfumo wa kila kitu kwangu umeanzia pale. Lakini cha pili ni mazingira bora. Sisemi kwa sababu nimesomea pale, lakini IAA ukiachana tu na ufundishaji wanakutengenezea mazingira bora kwa maana ya biashara, maisha yako binafsi na kila kitu. Kwa hiyo kwangu binafsi naamini kama ningesoma vyuo vingine yawezekana asilimia 99 nisingekuwa hapa nilipo. Kwa hiyo Adolf alipo sasa hivi kama CEO wa kampuni ya utalii, mawazo na kila kitu kimeanzia pale chuoni. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema kwangu kile chuo ni zaidi ya mwalimu wala mzazi. Kwa hiyo sidhani kama ningepata sehemu nyingine yoyote. Yes.
Unawaambia nini wale ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na chuo cha uhasibu Arusha, namna ambavyo mafanikio hayo ambayo umeweza kuyazungumzia hapo, na nini hasa cha kuambia wale ambao bado hawajajiunga na chuo cha uhasibu, lakini pia wale ambao wako ndani ya chuo cha uhasibu kutumia resources zilizopo kwa ajili ya kuweza kunufaika baada ya kuhitimu?
Cha kwanza nidhamu. Nidhamu ndio kwa kila kitu. Kwa hiyo niwakaribishe tu wanafunzi wote, lakini wanapokuwa ndani ya uhasibu nidhamu ndio kila kitu, kwa sababu kama una nidhamu unaweza kucontrol kila kitu, kwa maana maisha yako, biashara na kila kitu. Kwa hiyo moja ya wazo ambalo naweza nikawapatia au ushauri kwa watu wote, aidha yuko ndani au nje, ni nidhamu. Respect, nidhamu ndio kila kitu. Kwangu binafsi naweza nikasema hivyo, nidhamu tu. Ukiwa na nidhamu sehemu yoyote, ukiwa na nidhamu sehemu yoyote, sehemu ya kazi, sehemu ya masomo, sehemu ya nyumbani, nidhamu ndio kila kitu. Kwa hata uhasibu kwa mtu yeyote ambaye anatamani kufika mbali awe na nidhamu tu. Nidhamu.
Bana, mimi nikupongeze sana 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 mwanangu wa faida, na nikutakie kila laheri kwenye maisha yako mapya. Karibu mtaani.
Asante sana. Mtaa ushautulea na tuko mtaani tayari.